Je, unajua kwa kutumia mshumaa huu mweupe pamoja na karatasi unaweza kumrudisha mpenzi aliyekuacha? Na pia unaweza kuyaboresha mapenzi yako na kuwa mapenzi moto moto, na unaweza kumfanya mwanaume akakufanyia kila unachokitaka kwenye maisha yako, akakitimiza, akakusikiliza na akakufanyia kila kitu utakachomwambia. Yani atakuwa chini ya himaya yako, hata msikiliza mtu mwingine yeyote zaidi yako. Kwa kutumia peni, karatasi na mshumaa tu pekee unaweza kufanya dawa hii na kumteka mwanaume akawa chini yako na kukusikiliza kila utakachokitaka. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti video mpya, ili uweze kujifunza pamoja nasi kwenye channel hii masomo yatakayokuwa yanaelekezwa hapa. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Na moja kwa moja naenda kuelekeza limbwata letu la leo ambalo ni limbwata la mshumaa mweupe. Limbwata hili linafanya kazi haraka sana, ndani ya siku 11 utakuwa umeshapata majibu. Hili limbwata ni linafanya kazi haraka, kinachotakiwa ni wewe kuwa na imani tu na kitu utakacho kuwa unakifanya. So moja kwa moja bila kupoteza muda naenda kuelekeza jinsi ya kufanya limbwata hili na unavyohitajika kuwa navyo kwenye kufanya hili limbwata. Cha kwanza utahitajika kuwa na mshumaa mweupe. Kama unavyoona kwangu mimi huu hapa, utahitajika kuwa na mshumaa mweupe. Pili, utahitajika kuwa na karatasi nyeupe. Ya kwangu hii hapa, karatasi nyeupe. Na pia utahitajika kuwa na kalamu. Hii hapa. Kalamu ya blue tu, sio lazima iwe ya rangi nyingine, kalamu ya blue. Na pia utahitajika kuwa na perfume. Utachukua perfume yako unayoitumia au kama utanunua mpya, ili mradi uhakikishe hiyo perfume utaendelea kuitumia. Yaani sio inunue tu afu ufanyie hii dawa afu itupe, hapana. Unatakiwa utumie perfume ambayo huwa unaitumia kujipulizia, au tukiinunua utaendelea kuitumia. Yaani iwe perfume yako ambayo ukishaifanyia hii dawa utaendelea kuitumia kujipulizia kwenye mwili wako. Mimi ya kwangu hii hapa. Kwa hiyo kwenye somo letu la leo, haya ndo mahitaji muhimu utakayotakiwa kwenda kuwa nayo. Uwe na mshumaa, uwe na karatasi nyeupe, uwe na peni na uwe na perfume. Kwa hiyo hakikisha una hivi vifaa vinne wakati unakwenda kufanya hili limbwata. Naanza kuelekeza jinsi ya kufanya. Utachukua karatasi yako nyeupe, kisha utakwenda kuandika jina la mlengwa, jina la huyo mwanaume unayetaka kumfanyia limbwata hili, unahitaji akupende, akufanyie kila unachokihitaji, au ambaye unahitaji akurudie, ambaye unahisi mawasiliano yamepungua au unahisi anataka akumwage. Hili limbwata linafanya kazi vizuri. So hapa unatakiwa kuandika jina la huyo mwanaume kwenye hili karatasi mara 11. Huyo mwanaume anaitwa Juma Selemani. Utaandika hapa Juma Selemani, Juma Selemani mpaka uhakikishe yale majina yamefika 11. Ngoja nikuandikie hapa ili uone mfano kabisa jinsi nitakavyoandika hayo majina mara 11. Hapa nimeshaandika jina lake mara 11. So hapo utakwenda kuandika jina la huyo mwanaume unayetaka kumfanyia limbwata hili, jina la huyo mwanaume anayekusumbua unayetaka umteke au umweke chini ya himaya yako. Utaandika hapa hilo jina mara 11, mfano kama mimi nilivyoandika hapo. Na baada ya hapo chini yake, chini ya hili jina utaandika kitu unachokihitaji. Yaani utaandika mahitaji yako yote, labda anipende, anifanyie hivi, anifungulie biashara, anijengee nyumba, au anisikilize, asimsikilize mtu yote zaidi yangu, asione wanawake wengine. Yaani andika hapa chini ya haya hili jina lake, andika hapa chini vile unavyohitaji. Yaani utaandika hapa chini mahitaji yako yote au dhumuni la kufanya limbwata hili. Utaandika hapa chini ya hili jina lake. Huo ni mfano nimekuonyesha jinsi utakavyoandika. Mimi hapa nimeandika baadhi tu ya vitu: anipende, anitunze, anisikilize, kila nitakachomwambia, anioe. Kwa hiyo hapa chini wewe utaandika vile unavyohitaji huyu mwanaume akufanyie. Utaandika vya kwako wewe mwenyewe utakavyokuwa unavihitaji chini ya haya majina. Jina lake ushaandika mara 11, chini utaandika hitaji lako unalolihitaji. Na baada ya kuandika hapa, Kwenye hii karatasi utaiweka pembeni. Tumeshamalizana na hii karatasi kwa sasa, utaiweka pembeni. Sasa utakwenda kuchukua mshumaa wako, na huu mshumaa baada ya kuchukua utauwasha. Huu mshumaa ukishauwasha utauweka, mfano mimi nitauwasha juu ya hichi kibakuli hapa, nitauwasha mshumaa wangu. Baada ya kuwasha nitaenda kuambia kitu gani cha kufanya. Ngoja niuwashe ili niweze kuwaelekeza vizuri. Hapa nimeshauwasha mshumaa wangu, so na wewe utauwasha mshumaa wako, na baada ya kuwasha mshumaa kinachofuatia utaanza kunuia kama ifuatavyo. Kwanza utataja jina la huyo mwanaume mara 11. Mshumaa ukiwa unawaka wewe utataja lile jina la huyo mwanaume mara 11. Mfano mimi kama nimeandika jina hapo Juma Selemani, nitalitamka mshumaa ukiwa unawaka mara 11. Juma Selemani, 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 Juma Selemani. Ninataka unifanyie kila nitakachokuambia. Unisikilize mimi tu. Mimi ndo niyateke mawazo yako na moyo wako. Mimi niwe kwenye kichwa chako na usimuwaze mtu mwingine yoyote. Unisikilize, unipe kila nitakachokihitaji. Unijengee, unioe, uwe chini yangu na wala usimsikilize mtu mwingine yoyote. Kama mshumaa huu unavyowaka ndivyo moyo wako uende kuwaka na kulipuka na kuniwaza mimi tu kwenye mawazo yako. Sasa hapo wewe utanuia na wewe kitu chochote unachokitaka. Mimi hapo nimenuia vya kwangu. So na wewe baada ya kutaja hilo jina lake mara 11 utaongea mwenyewe vitu unavyovihitaji kwa huyo mwanaume akufanyie, huku mshumaa ukiendelea kuwaka. Wewe endelea kunuia, utanuia mpaka mambo yako yakiisha unayohitaji kufanyiwa na huyo mwanaume. Baada ya hapo utakuwa umemalizana na swala la kunuia huku mshumaa ukiendelea kuwaka. Baada ya hapo utauweka pembeni mshumaa wako ukiendelea kuwaka. Tutarudi kwenye ile karatasi ambayo tumeandika mambo yetu tunayoyataka na jina la yule mwanaume. Hapa utachukua ile perfume yako niliyokuambia ambayo utaitumia kujipulizia au ambayo huwa unajipulizia, utaichukua na utaifungua, na baada ya hapo utaipuliza kwenye hii karatasi ambayo umeandika mambo unayoyataka mara 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yaani hakikisha unaipulizia hii karatasi perfume mara 11. Ukishaipulizia perfume hii karatasi yako utaikunja. Hapa mimi karatasi yangu nimeshakwisha kuikunja. Baada ya kuipulizia perfume mara 11 nimeikunja, na baada ya hapo utachukua huu mshumaa na utaweka juu ya hii karatasi. Na hapa utatakiwa unuie tena, yani rudia kunuia. Taja jina lake tena mara 7 huku umeweka hii karatasi chini ya mshumaa. Taja jina lake tena mara 7 huku ukiendelea kunuia vitu unavyohitaji. Nuia kukiwa na imani kwamba hiki kitu kitafanya kazi na huyu mwanaume ataenda kuwa chini yako na atakusikiliza na ataachana na mambo yote ambayo alikuwa anayafanya, atakuwa na kusikiliza wewe na atakujali na ataijali familia yake na kila kitu ambacho unakihitaji. Utaendelea kunuia mshumaa ukiwa unawaka, ukiwa umeweka hii karatasi chini ya huu mshumaa. Ukinuia, ukiona sasa umeshamaliza, umeshaongea mambo yako yote uliokuwa unahitaji mwanaume akufanyie, unahisi sasa nimeshaongea yote, nimemaliza, utakachotakiwa utauzima mshumaa wako. Na baada ya kuuzima huu mshumaa hautotakiwa kwenda kuutupa, hapana, ila utauhifadhi. Ila kwa sasa hivi utauzima. Utauzima huu mshumaa. Na baada ya kuuzima utachukua ile karatasi yako hii hapa. Hii karatasi ambayo tumeandika jina na mambo yote tunayoyataka na tumeshaipulizia perfume na tumeshanuia. Utaichukua hii karatasi, utaenda utaiweka chini ya mto wako au ni kwenye pochi yako, ila hakikisha utaiweka sehemu ambayo mtu yoyote hatoiona, yani kaifiche sehemu kwa siku 11.
Yani utaenda utaifunga, utaikunja karatasi, utaiweka kama ni kwenye pochi au chini, yani sehemu ambako unahisi ni salama kwako. Yani namaanisha kwamba sehemu ambayo unaiona ni safe, hamna mtu yote atakuja ataiona, wala huyo mwanaume hatoiona. Yani weka sehemu ambako ni sehemu pasiri, wewe mwenyewe unahisi hakuna mtu yoyote atakwenda kuiona hii karatasi yako ya limbwata. So baada ya kuhifadhi kwa siku 11, siku 11 zikiisha utaitoa hii karatasi yako. Baada ya siku 11 utakapoitoa hii karatasi yako, utawasha tena mshumaa wako. Ila naomba nisisitize kitu kimoja. Mshumaa wako hakikisha ni ule ule ambao uliutumia siku ya kwanza. Sio ukanunue mshumaa mwingine, hapana. Hakikisha ni ule mshumaa uliotumia ile siku ya kwanza wakati unanuia. So ukimaliza pale huo umeuzima, kauhifadhi vizuri, hakikisha hautotumika wala hautopotea. Mshumaa huu huu ndio unaotakiwa kuja tuutumie tena leo. Kwa baada ya kuwasha mshumaa wako tena baada ya siku 11, baada ya kuitunza karatasi yako kwa siku 11, utakwenda kunuia huku ukiwa umeishika tena hii karatasi na ule mshumaa wako umewasha tena, utakuwa ukinuia huku ukichoma hii karatasi kwenye huu mshumaa. Utanuia mambo yale yale ambayo umeandika kwenye karatasi, mambo yale yale ambayo ulinuia mara ya kwanza ambayo unahitaji huyu mwanaume akufanyie. Utanuia tena na tena na tena mpaka mwenyewe usikie moyo wako umeridhika, vitu vyote umevitaja. Utanuia na kisha utakuwa unanuia huku unaichoma hii karatasi. So utanuia, baada ya hapo utanuia huku unaichoma hii karatasi. Hakikisha utaichoma mpaka karatasi yote utahakikisha, ila uwe makini tu usije ukaungua. Uwe makini uichome hii karatasi mpaka yote iishe, huku ukiwa unaendelea kunuia. Kunuia ni muhimu, na naomba mtu unuia ukiwa una imani na kile unachokifanya. Usiwe unanuia huku unajaribu au unaona kama yani unajaribu au unahisi hutofanikiwa kweli. Ninachoomba ni imani, uwe na imani na hichi kitu kwamba nakifanya nitaenda kufanikiwa, ili limbwata litafanya kazi na wewe mwanaume. Yani fanya ukiwa na imani, ndio kitu ninachokisisitiza. So baada ya kuhakikisha huo umechoma karatasi yako yote imeungua imeisha, hakikisha karatasi iungue yote iishe. So ukishaiunguza hii karatasi yako yote ikiisha, baada ya kuiunguza ile karatasi yako ukiendelea kunuia kwenye huu mshumaa, karatasi ikiisha, kitakachotakiwa kufanya ni uache huu mshumaa uwake mpaka mwenyewe utakapoisha wenyewe, usiutupe, ila hakikisha mshumaa unawaka mpaka unaishilia. Yaani usiuzime, uache uwake mpaka wenyewe uishe. Na hapo utakuwa umemaliza kufanya limbwata lako la mshumaa, limbwata la kumrudisha mpenzi au kumteka mpenzi au kufanya mpenzi azidi kukupenda na kukufanyia kila unachokitaka. Utakuwa umelimaliza hivyo baada ya siku 11, na hapo utaanza kuona majibu. Utaanza kuona mwanaume alikuwa akutafuti, anaanza kutafuta, anaanza kukusumbua, anaanza kukufanyia vitu ambavyo mwenyewe hujatarajia. Cha msingi ni kuwa na imani na mambo yataenda kubadilika, utaona miujiza. So tafadhali, kama ni mgeni kwenye channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti mambo mapya kwenye channel yangu. Nashukuru sana, asanteni wote kwa kuangalia, na kama umependa usisahau kulike na pia kushare ili na wengine waweze kufaidika na masomo yetu kwenye channel hii. Asanteni sana.